Okay, nikukaribishe kwenye siku nyingine kwenye uchambuzi wetu pendwa wa tamthilia yetu pendwa ya hapa imekwenda kwa jina la Mtoto wa Ajabu. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, tafadhali tafadhali nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Then ukisha subscribe unaweka maoni yako, nifuatilia Mtoto wa Ajabu ukiwa wapi na nini ambacho unajifunza kwenye hii tamthilia. Utakuwa umetisha kinoma na utakuwa mtu wa kwanza kabisa ya kupata taarifa za video zetu mpya punde tutakapokuwa tuna post video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Bwana, tunaona kwa upande mwingine, kwa upande wa Kindege bado mambo ni magumu kwa upande wake, kwa maana kwamba ameshajaribu kila namna, yani amejaribu njia nyingi sana kwa upande wake ili aweze kumsababishia matukio ama kumtengenezea matukio ambayo yatakwenda kumwaminisha Beni kwamba Baby Supu hafai kukaa humo ndani. Lakini amejaribu kwa muda mwingi sana, yaani ametumia muda mwingi sana kuweza kujaribu kufanya kitu, lakini bado inaonekana kuwa ni ngumu sana. Yani inaonekana mambo yanakuwa ni magumu kwa upande mwingine. Sasa hichi ni kitu ambacho tunakiona kwa upande mwingine kina yani anaanza kutumia. Tunaona kama episode iliyopita ambayo amefanikiwa kutazama episode ya 31 amefanikiwa kuona pale ambapo tunaona kwa upande wa Kindege anaamua kuchukua pochi ya pesa na kuiweka kwenye begi la Baby Supu, na ndo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa Baby Supu anatakiwa apelekwe shuleni, na mtu ambaye alikuwa akimpeleka shuleni Baby Supu ni Beni, ndo alikuwa anampeleka Baby Supu shuleni. Kwa hiyo kile kitu ama mchezo ambao Kindege ameucheza amefanya ili kionekana kwamba Baby Supu ndo amechukua zile hela, basi Beni agairi moja kwa moja kumpeleka shule. Lakini upande mwingine naweza nikasema kwamba mambo yamekuwa tofauti, kwa maana kwa kila ambacho Kindege alikuwa akitarajia kwamba kitatokea, mambo yamekwenda ndivyo sivyo, kwa maana alivyoweka tu na ile pochi ambayo ilikuwa na hela kwenye begi la Baby Supu, moja kwa moja tunaona kwa upande wa Baby Supu aliweza kutambua kwamba kuna kitu kimewekwa kwenye begi lake. Sasa moja kwa moja aligeuka na kuweza kutazama na kutoa kile kipocha ambacho kilikuwa kina hela ambacho alikuwa amewekewa na Kindege. Sasa baada ya kutoa ile pochi na akairudishia kwenye kipochi cha Kindege. Sasa hapo ndipo tunaona kwa upande wa Kindege alikuwa akimtafutia, yani alikuwa anataka mjaze kwenye mfumo, yani alikuwa anataka mjaze Baby Supu kwenye mfumo, lakini kwa bahati mbaya mambo yamekuja kuwa tofauti, kwa maana plani zake ama kitu ambacho alikuwa akihitaji kukifanya kimekuja kwenda tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa akitarajia. Sasa kwa Beni ameweza kufahamu kweli kwamba kile kipochi ama zile hela zilikuwa zimechukuliwa na Kindege, ila Kindege alikuwa anataka kutengeneza tu kama yani alikuwa anataka kama kumsingizia Baby Supu kwamba ndio amechukua zile pesa. Lakini tukutane kwenye episode inayofuatia. Asanteni sana, thank you for watching this video. Bye bye.